Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu aliye hai. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu. Kwa siku ya leo nataka niongee na wachungaji mahali popote walipo. Kila mchungaji yoyote anajua jinsi gani alivyookoka, anajua jinsi gani alivyookolewa, anajua ni Mungu gani aliyemuita. Mimi nimeitwa na Mungu aliye hai. Jina lake anaitwa El Elyon, God Most High. Yeye ndo ameniokoa, yeye ndo amenipigania tangu kipindi nimezaliwa hadi leo ananipigania. Yeye ndo amenipa nguvu, ndo ameniwezesha hadi leo nimesimama hapa mbele yenu niko naongea. Mungu aliye hai, yeye alinituma ya kwamba nije kupigania neno lake, na nije kupigania ukweli, na nije kukemea dhambi. Sasa watu wengi wakiona nasemesha ukweli, wakiona napigania neno la Mungu, wakiona nakemea dhambi, wakiona sitetei maovu, wengi wanasema na wahukumu. Ndugu zangu, mimi sijakuja kuwahukumu, nimekuja kupigania neno la Mungu, nimekuja kupigania ukweli, nimekuja kukemea dhambi. Mungu aliye hai, El Elyon, aliniambia kwamba mtu yoyote aliyemuinua ni mtu ana uvumilivu, ni mtu anasamehe, ni mtu anapenda watu, ni mtu anaogopa dhambi. Sasa ninyi wachungaji, nimesimama mbele zenu na wauliza maswali na tena nataka mnijibu vile vile. Wewe umesema umeitwa na Mungu. Mungu aliyekuita ni nani? Umepeana agano gani na Mungu huyo wewe unayemwabudu? Kwa sababu wachungaji wengi naye waona, kwa sababu mimi nina jicho la kuona wachungaji wengi wamejiita, na watu wengi wameitwa na shetani, na shetani ndo anawawezesha na wapatia nguvu. Neno la Mungu linasema ya kwamba mujikane munifuate. Sasa hao wachungaji nayo waona, au ninyi mnayemtazama, mmeshaona wachungaji wangapi wamejikana? Wachungaji wengi wanaonekana hawajajikana, wanaweka tamaa ya fedha mbele. Hivi ukiweka tamaa ya fedha utakuwa umejikana au utakuwa umefuata mambo ya dunia? Kitu kingine, wachungaji wote lazima wawe na ushuhuda wa kushuhudia watu wengine, ili watu wengine wajue mchungaji ametoka wapi. Kama mimi hapa Prophet James Ndayishimiye nimeweka ushuhuda wangu, baadhi ya ushuhuda sijaumaliza wote, lakini baadhi ya ushuhuda nimeweka kwenye mtandao, nimeweka kwenye YouTube ili watu wajue mimi nimeokokaje, nimeokolewaje, nilikuwa ni mtu wa aina gani. Mimi sio mtu wa kujifanya kama nimeshuka mbinguni nikafika duniani niko sawa nimekamilika. Hapana, hadi leo nazungumza sijakamilika. Hakuna aliyekamilika chini ya jua. Kitu kingine, ninyi wachungaji, tunajua ya kwamba aliyejaribiwa sana ni Yobu. Yobu alivumilia sana na alipoteza vitu vingi. Mwisho wa siku alifanyaje? Alirudishiwa maradufu. Sasa we mchungaji ukijaribiwa kitu kimoja, unamshtaki ule mtu, mara unamfungisha, mara unamchaji hela. Ina maana we upendi kujaribiwa? Yoyote anayemfuata Mungu, yoyote anayemfuata Yesu ako tayari kujaribiwa. Unapojaribiwa ndo unaelimika kwa mambo ya Mungu, ndo unajua sana dunia unayoishi ikoje. Lakini wewe unaogopa kujaribiwa. Sijui nikuweke upande gani. Kitu kingine nataka nizungumze na wachungaji au watu wanaojiita wanamtumikia Mungu. Neno la Mungu linasema ya kwamba mtawajua kwa matendo. Matendo yenu yakoje?
Utasema namtumikia Mungu wakati unaibia watu wengine hela. Unasema namtumikia Mungu wakati hupendi kusamehe. Unasema namtumikia Mungu wakati wewe mwenyewe unajiona kama wewe ndio unamjua Mungu peke yako. Mjichunguze vizuri. Ni mimi Prophet James Ndayishimiye nazungumza hapa. Kitu kingine, hakuna vitu vingine vya kutetea maovu tena. Hakuna vya kubembeleza tena. Mimi ndo nakuja Prophet James Ndayishimiye. Msiwe mnawatetea wachungaji wanaofanya maovu. Hata mimi nikifanya maovu sinitetee. Weka hadharani. Mimi siwezi kutetea mama yangu kwa vitu vya maovu. Mimi siwezi kutetea baba yangu kwa vitu vya maovu. Mimi siwezi kutetea mkubwa wangu kwa vitu vya maovu. Mimi siwezi kutetea rafiki yangu, ndugu yangu, mke wangu na kadhalika. Sasa we mchungaji, siwezi kukutetea kwa maovu, nitaweka hadharani ili watu wajue maovu yako, na mimi weka maovu yangu. Vitu vya kubembeleza havipo tena. Ndio maana dhambi ni nyingi, maovu ni mengi, kwa sababu hakuna wanayoyapinga maovu, hakuna wanaokemea dhambi tena. Wote wamejiwekea kwamba eti tumesamehewa kwa damu ya Yesu, hakuna dhambi tena. Lakini mimi ndo nakuja. Mimi ndo Prophet James Ndayishimiye. Mimi nimeagizwa na Mungu aliye hai, El Elyon. Sasa nitakuja, mtanijua mimi ni nani. Lazima mjirekebishe kwanza, lazima mtubu. Ninyi mnaopotosha kondoo za Mungu, mnasema mmetumwa na Mungu, mmetumwa na miungu, kwa sababu hamkemei dhambi. Mnashabikia dhambi, mnakaribisha dhambi, mnatenda maovu, mengine mnafanyia ndani ya kanisa, mengine nje ya kanisa. Ukiona mchungaji amelala mke mwingine, weka kwenye mtandao wajulikane. Mimi nitawaweka ninyi. Kama mnaogopa, mimi siogopi. Nina ulinzi wa kutosha, nina ulinzi wa kutosha. Hakuna kitu chochote kinaweza kuniogopesha mimi. Halafu kuna wachungaji wengi wanasema, oh, sisi tuko tayari kufa kwa ajili ya Mungu. Lakini kipindi cha corona nimeona wachungaji wengi wametetemeka. Wachungaji wengi wamekuwa na oga. Sasa kama ulisikia uoga wa kufa, kwa nini usikie uoga wa kukemea dhambi? Kwa nini huogopi dhambi? Lakini uliogopa kufa, lakini unakaribisha dhambi. Kwa nini? Jiuliza hapo. Mabilioni ya watu waliogopa, wamepata mshtuko wa coronavirus, lakini hawapati mshtuko wanapofanya dhambi. Hawapati mshtuko wanaodanganya watu, wanaopotosha watu. Hawasikii mshtuko wa kuibia watu hela. Eti Mungu amenionyesha kwako, Mungu amenituma, toa 500,000, toa 600,000, toa sijui na kadhalika. Huo ni wizi. Ogopeni wana wa Mungu, ogopeni. Kama umejiita sema ukweli, kama umeitwa na watu sema ukweli, kwa sababu mimi nakuja kuwaibisha. Sitotetea maovu, nitakemea maovu, nitakemea dhambi, nitatetea neno la Mungu, nitasema ukweli, nitatetea ukweli, kwa sababu ndo nimeagizwa, ndo agano tumepeana na Mungu aliye hai. El Elyon, God Most High. Ni Mungu mmoja aliye juu, hakuna mwingine. Na yeye ndo ameniita, yeye ndo ameniinua, yeye ndo ameniokoa, yeye ndo amenitoa mbali. Leo nasimama hapa, mnaniangalia, nimesimama hapa kwa juu yake. Ingekuwa kwa uwezo wangu ningekuwa nimeshakufa, lakini hadi leo nipo napumua. Sasa nawaambia ninyi mnayepotosha kondoo za Mungu, mimi nakuja na mtanijua mimi ni nani. Asanteni sana walionisikia, na Mungu awabariki nyote.